Bana, hii hapa story fupi kuhusiana na Unavailable ya kwake Davido. Bana, wengi wetu ambao tulikuwa tunafuatilia mziki wa Davido tangu hapo awali alipoanza kufanya mziki wake, basi wengi wetu tunajua nyimbo ile ya Skelewu. Skelewu ni nyimbo ambayo ilitoka baada ya Davido kupotea kwa kipindi kirefu sana. Basi hii nyimbo imekuja na historia ile ile. Basi wengi wetu ambao tulifuatilia ile historia ya Skelewu, basi hii hapa ni historia ambayo Davido ni ya kweli katika maisha yake. Bana, Davido kipindi cha nyuma alishawahi kupotea na kukimbia familia yake kabisa. Davido kwenye familia yao babake ni chief ambaye ni chifu wa huko Nigeria. Bana, Davido amezaliwa katika familia ya kitajiri sana. Kama ulikuwa hujui, Davido pesa alizonazo pia zinatokana pia na familia yake. Bana, familia yake na Davido ni familia yenye nguvu, ni familia ambayo ina uwezo wa kifedha, ni familia ambayo ina uongozi. Labda tulitegemea Davido angekuwa kiongozi hapo Nigeria, lakini la hasha. Basi Wanigeria wengi wamekuwa wakifuatilia tamaduni zao na mila zao, na ndio maana hata kwenye video hii umeona kwamba kuna tamaduni pia language iliyotumika hapa mwanzoni basi ni lugha ya Kinigeria. Philosophy inasema kwamba ukitaka kusambaza lugha yako isambaze kupitia music au vile vitu ambavyo vinafuatiliwa kwa wingi. Basi kulingana na hichi kinachofuatiliwa kuhusiana na Davido, basi wanasambaza tamaduni zao duniani au tamaduni za Kiafrika kwenda kwa wazungu kupitia music au movie. Bana, na mengine mengi ambayo tutakusogezea katika channel yetu hii ni Harmonize News. Bye bye for now.